Hakuandika mwenyewe nyimbo zote. Uzuri aliweka shukrani pale kwa waandishi walomsaidia kina Mario.
Ndio. Ah.
Mario muda wako hajatoka ujue.
Ndio. Mario aliandika kipindi hicho? Wacha.
Aliandika Mario, alikuwa hapo bado behind the scenes, alikuwa ana produce na kuandika.
Anatamani.
Jay Melody aliandika, Aslay aliandika pia.
Alikuwa enzi zile?
Walikuwa behind the scenes ndo wanapikwa.
I see.
Kwa hiyo wanatoka mmoja mmoja wanaambia saidianeni. Yeah. So kiukweli album ya mimi ipo kwenye YouTube. Ukinikuta nimekaa home, nimeweka miguu juu na kaspika kangu kadogo pale pembeni. Hii album ni moja na nasikiliza nyimbo zote. Kwa sababu zote ni kali na nimezikariri kabisa. Yaani nilipenda hii album kiasi hicho.
Unasikiliza kwenye Bluetooth speaker pale. Kumbe Bluetooth speaker yenyewe imechoka, ngamba battery low. Battery low. Sipendagi huyo mwanamke akiongea vile.
Siku hizi lakini si wanauza huku barabarani. Juzi nimepata nyingine mpya. Kwangu ile nyingine imeharibika.
Bluetooth device connected successfully.
Ile nani kiwasha inasema Sunda. Ile si unajua? Those one.
Tangazo.
Hatari.
Jamani, good morning to you. It's Big City Breakfast on 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. Hope na enjoy. Ni saa 3 kasoro dakika 47.
Tuko kwenye saa ya mwisho na tuko live pia kupitia YouTube. Search Mjini FM uweze kuangalia kinachoendelea huko, anavyohamahama na kuhangaika hangaika mtu mmoja humu ndani na kadhalika.
Yes. Utadhani amebana haja, kumbe
Jamani, ni kwamba mnaninyanyasa tu leo.
hapana.
Leo mmeninyanyasa.
Amna, unahamahama sana bana. Yaani utulii.
Hey.
Utulii.
Sema kwamba nini?
Unahama kama baadhi ya wafuasi wa chama fulani, unahamahama.
Sema ndo hivyo. Unajua leo nilikuwa sijakwambia leo Barbara umependeza na kila nikijaribu kuangalia hapana.
Ananilainisha.
Mimi umenifanyia ubaya.
Wewe hujajua Superpower yake, kuna kumsifia mtu na kuna kumwagia hela. Unaona? Unajua,
Tunakwenda hatua kwa hatua. Leo ni sifa za mdomo, kesho nitamfungulia container la hela.
Toka nimeanza kazi hapa Big City Breakfast ni mdomo tu. Toa hela sasa.
Nani mimi? Hela itatoka.
Lini?
Huu ni mchakato.
Sijisifii, lakini jana kiukweli Evans, jana Wandex aliandika bonge moja la script kwenye Muhenga Hitso.
Yeah. Kwenye Muhenga?
Bonge la script.
Yeah.
Muulize nilimpa nini?
Najua mimi Wandera huwa namwambia kila siku.
Nilimsifia mbele za mpaka akawaita wenzie. Huyu hapa. Akawaita wenzie eti njooni mnipige picha. Ulimpa nini?
Wandera mimi huwa namwambia kila siku.
Ulimpa nini baada ya kumwambia?
Anajua waini.
Ulimpa zawadi gani?
Amekunywa waini ngapi muulize.
Ametengeneza hiyo, ametengeneza uongo hapa hapa.
Yaani la ni la
Wine aina gani?
Katoa kwenye dundulizi. Inaitwaje?
Ilikuwa aina gani?
Nitaje jina?
Rangi gani?
Anitaje jina?
Rangi gani?
Taja jina. Mimi nitalipia.
Nitaje jina?
Wewe taja jina.
Utalipia for cousin. Nimempa jamaa.
For cars.
Wandera njoo.
Mwache.
Njoo hapa.
Leo ni siku ya mazingira duniani na ndicho tunachokiongelea hapa, kuwa mazingira au usafi wa mazingira unaanza na sisi wenyewe pale majumbani mwetu.
Ni kweli.
Tumejaribu pia ku list vitu ambavyo vinakuwa vina uchafuzi ambao tunafanya sisi wenyewe bila kujua, ili viwe visafi muda wote. Lakini pia wewe hapo umetoa maneno yako kuelezea pia vitu ambavyo tunakuwa tuna share kama binadamu bila kujua kuwa tunasambaziana magonjwa. Kama issue ya vikombe, issue ya huko, unajua sehemu chafu zaidi katika nyumba yoyote ni of course maliwatoni na jikoni.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu inatoa taka huku kwa ajili ya kupika, huku kwa ajili ya mengineyo.
Na maji ni mengi sana.
Pata bahati sasa kwamba maji yawepo.
Sasa lakini ngoja basi nimalize. Sawa, but yani maeneo hayo mawili ndo ambayo yanaweza yakamake au kubreak nyumba. Unakuta labda nyumba za kupanga hizi, mtu ameweka mrundiko wa vyombo vyake hajaosha. Nzi wanapita pita pale na nini na nini.
Mende.
Akishaosha hasafishi vizuri. Yule mwenzie anayekuja naye pia akikuta yule hakusafisha, yeye ataendelea na vya kwake, ataosha vya kwake naye ataacha vile vile. Huo mlipuko ambao mnautengeneza hapo.
Boom.
Yaani afu itakuja kuwaumiza wote. Na wanakuwa wanaumia zaidi ni kina nani? Watoto.
Watoto.
Huyu mama mwenye nyumba ambaye aligoma kuita nani wale chura kuja kusafisha, wanaitwa chura, si ndio?
Chura.
Chura?
Wale jamaa ambao wanakuja kuzibua.
Vyoo.
Mimi sikujua inaitwa chura.
Inabidi tuwape jina la heshima.
Wanaitwa chura. Ndio jina ambalo lipo.
Ile ni kazi kama kazi nyingine.
Wewe usijifanye Mswahili sana. Ndio jina lililopo.
Kwamba
Wewe kama unaona kuwa wanahitaji kupewa jina jingine, nenda BASATA pale, nenda kama vile ilivyokuwa kwa mama ntilie, mama ntilie ikabadilika ikawa mama lishe. Sema basi chura sio haifai.
Haifai bwana.
Ehe, kwa hiyo nenda kawaambie haifai, tubadilishe.
Nitaenda kuambia na hapa wanasikia.
Sawa sawa, tubadilishe jina lao. Anyway, kwa hiyo yule mama hana hela labda ya kuwaita wale chura waje wasafishe waje wanani wazibue pale. Lakini wanaoumia kina nani? Ni hawa wateja wake ambao anawahitaji pia waendelee kuishi pale. Kwa hiyo anamkomoa nani? Yeye kwa sababu haishi pale kwenye ile nyumba, haimuumizi wala akili, wala afya yake haitetereki wala haiumii.
Mtajua wenyewe.
Nyie sasa, je, mtaendelea kukaa hiyo miezi 6 mpaka ndo yeye aje azibue?
Wakati mwingine mjiongeze.
Au mtajiongeza, mjikusanye, museme tutakataa na juu kwa juu?
Unakumbuka kama tulivyojiongeza mimi na kipindi tunaishi pale nani?
Wapi?
Barbara.
Lini? Nani na wewe unaishi na nani wapi? Saa ngapi?
Twende hapa. Na mimi nisikia hapa.
Jamani.
We.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Hebu.
Jamani, nitakuchana baada ya Evans. Tulifanya bonge moja la surprise mama huyu akatuongezea kodi tukaishi bure pale miezi mingine 6.
We na nani?
Mimi na wewe.
Nikome. Tuambie kuhusu
Bwana.
watu ambao wamesaidia sana kwenye kampeni za mazingira duniani.
Bwana.
Ulianza vizuri sana na Wangari Maathai.
Na mbaya zaidi ni kwamba hawa tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki.
Wangari Maathai.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu. Tukienda Nigeria pale kuna huyu anaitwa Ken Saro-Wiwa. Yeye alikuwa ni mwandishi na mwanaharakati wa mazingira kutoka jamii ya Ogoni. Sasa mafanikio aliyoyapata, aliongoza harakati za kupinga uchafuzi wa mazingira uliosababishwa na kampuni za mafuta ambazo hapa sitataja maanake baadhi zipo hapa Tanzania katika eneo la Nigeria kule Delta. Lakini pia urithi ni kwamba yeye mwenyewe, sasa kilichokuja kustaajabisha ni kwamba kifo chake kilitokana na kunyongwa na serikali ya Nigeria, na kifo chake kilizua shutuma za kimataifa dhidi ya unyonyaji wa mazingira barani Afrika. Historia yake pamoja na makubwa yake, lakini inasikitisha. Twende pale Marekani, yupo
Kwa nini alinyongwa? Au hiyo ni story for another day?
Yeah, story for another day.
Okay.
Hii ndio mambo ya hawatoki mbali.
Like, Tunaye Rachel Carson kutoka Marekani 1907 mpaka 1964. Yeye alikuwa ni mwanabiolojia wa bahari na mwandishi vile vile. Mafanikio aliyopata katika uandishi, kitabu chake maarufu cha Silent Spring cha mwaka 1962 kilifichua madhara ya dawa za kuua wadudu, hususan iliyoitwa DDT, kikianzisha harakati za kisasa za mazingira. Umeona eh? Alianzisha vile vile msingi wa sera za mazingira Marekani pamoja na ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwa dakika hii hawa ndio wawili ambao tunawakumbuka na tayari wamekwisha tangulia mbele ya haki. Tunawakumbuka kwa mchango wao mkubwa ambao wamechangia katika kuhakikisha kwamba dunia inakuwa sehemu salama kwa mazingira. Kumbuka baadaye nitakuja na neno ambalo linaitwa kimya chake. Kwa hiyo endelea kubaki mpaka huyu atakaponifungulia mic nizungumze, manake bwana sasa hivi nanyanyaswa. Nikiongea kidogo mic inazimwa.
0742111777 ndo namba ya simu ambayo unaweza kutuma maoni yako kwa either voice note au message ya kawaida au kwa kupiga simu, na utasikika hapa kupitia 92.5 Mjini FM, right Evans?
Right?
Yeah.
Absolutely.
Leo ni Thursday, kwa hiyo hizi sing-alongs zinaruhusiwa. Nimekuona unaimba kweli kweli leo.
Zinaruhusiwa.
Ngoja nikukumbushe. Huyu hapa ni nani?
Ingawa sauti sina.
Na miongoni mwa vitu ambavyo wamebarikiwa,
Huyu hapa ni Lord Eyez amemshirikisha mdogo wake Evans. Enika. Good morning. Hawatuwezi.
we love you.
Hatari.
Hii siku nyingi sana.
Kama kwa hujui sasa umejua.
Mi najua huyu kaanza kuimba kitambo, mdogo wake.
Sio yeye.
Hawatuwezi, iko wazi nako tunako soldiers with the champs.